Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao amekuwa akimake headlines kama zote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimake headline, lakini pia kutokana na ustaa wa sasa hivi aliokuwa nao Tanasha Donna Oketch amekuwa akizungumziwa na watu tofauti tofauti. Lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana kutamani sana zile tabia za Rotimi ambaye ni bwana wake Vanessa Mdee. E bwana, hapo naomba usije ukachanganya mafaili na ukasema labda Tanasha Donna Oketch anamtamani ya kimapenzi Rotimi, si hivyo. Bali Tanasha Donna Oketch ni kama vile anatamani ama anapenda zile tabia ambazo amekuwa akimuhendo Vanessa Mdee na akionekana kufurahishwa nazo. Lakini vile vile Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye anapenda sana mwanaume ambaye amekuwa akimtreat mke wake ama mpenzi wake vizuri. So tabia hiyo hapo amekuwa nayo Rotimi, na ndio maana Rotimi amekuwa akisifiwa sana na Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akimzimia sana na akimappreciate sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu watu wengi walidhani kabisa kwamba Rotimi angeweza kumtreat vibaya Vanessa Mdee kwa sababu yeye ni kama vile yuko high level, lakini pia wakiamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kumtamani Rotimi, lakini si hivyo, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakijiheshimu sana na wamekuwa na mipaka mikubwa sana katika kazi zake, lakini pia katika jamii. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye sio mnafiki, na akiona mtu anafanya vizuri na akiona mtu yuko na good behavior basi ni lazima angemsifia. So Tanasha Donna Oketch kitendo cha kumsifia Rotimi sio kibaya hata kidogo, na ni kitu ambacho ni cha kuigwa, kwa sababu ukiona mtu fulani ambaye yuko anafanya vizuri lakini pia yuko fresh, lakini pia akiwa na tabia nzuri, lakini pia akiweza kuhandle vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa asifiwe ili wasikate tamaa na wazidi kuongeza ule upendo kwa watu wao. So Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akisifiwa sana kutokana na tabia yake ya kuweza kumhandle vizuri Vanessa Mdee, na kila mmoja akiamini kabisa Vanessa Mdee pale kwa Rotimi hajaweza kupotea njia, bali ni sehemu sahihi ambayo angetakiwa kwenda muda mrefu sana kabla hata ya hapa. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakitaka kumhusisha kama vile Jux alikuwa hawezi kuhandle sijui nini, lakini hayo yote sisi hatuangalii, bali tunaona kabisa Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia wamekuwa wakisifika. So congratulations sana kwa Rotimi, lakini pia congratulations kwa kumlea vizuri Vanessa Mdee, lakini pia congratulations kwa Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kumwambia ukweli wake Rotimi kwamba ni mwanaume mmoja ambaye ni bora sana, lakini pia mwanaume ambaye anajitambua sana katika mahusiano yake. So kitu cha Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile anamsifia sana Rotimi ni kwa sababu tu ya vile ambavyo mtu ambaye amekuwa akijielewa na akijiheshimu siku zote pia huweza kupata sifa nyingi sana kwa mtu yoyote yule, na ndio maana Rotimi amekuwa akipata sifa, lakini pia amekuwa akitamaniwa na kila mtu ambaye yupo katika kapo yake, na akitamani kwamba angeweza kupata kapo ama angeweza kupata mtu ambaye amekuwa akihandle vizuri kama Rotimi kwa Vanessa Mdee, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So Tanasha Donna Oketch alikuwa na maana nzuri sana kwa Rotimi kwamba ni mume mzuri kusema za ukweli kwa Vanessa Mdee, lakini pia amekuwa akimhandle vizuri sana Vanessa Mdee, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimvutia sana Tanasha Donna Oketch, na akionekana akipenda sana vile ambavyo amekuwa akivifanya Rotimi kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho amekuwa akipewa sana Rotimi respect kubwa sana na Tanasha Donna Oketch. So bwana, hata kama wewe ungekuwa Rotimi, lazima tu ungeweza kumsifia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao. So kusema za kweli tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akijipatia umaarufu, lakini pia amekuwa Akipata support kwa tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiviona, lakini respect pia Tanasha Donna Oketch ni kubwa sana, na ndio maana mtu asingeweza kumskipu bila kumwongelea vizuri, na ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kumwongelea Tanasha Donna Oketch vibaya, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wako humble kwanza, alafu hana machepele kabisa katika maisha yao, lakini pia katika ufanyaji kazi wao amekuwa akijielewa sana. So kitu hiko hapo ni kizuri sana kwenye maisha ya kwake yeye Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipenda watu ambao ni waaminifu, lakini pia watu ambao wanajaliana sana kwenye mahusiano yao, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kupenda sana yale mahusiano ya Vanessa Mdee na Rotimi, kwa sababu jinsi ambavyo wamekuwa wakipendana, kila mmoja amekuwa akivutiwa navyo sana sana sana, na hii kile ndicho ambacho kinajulikana kama vile ni upendo wa dhati, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia kuonekana kuvutiwa sana na kitu kile pale. Na kitu hicho hapo sio kibaya, kwa sababu siku zote watu ambapo wamekuwa ambao wanakuwa wakipendana sana, basi kunakuwa na furaha kubwa sana ndani yao, lakini pia kunakuwa na kitu cha msingi sana ambacho watu wengi huwa wanategemea na stress za pala hapa na pale hakuna, lakini pia uaminifu unakuwa mkubwa sana, kwa sababu mtu akiweza kukuhandle vizuri, maana yake pia lazima nawe ukubali zile handling ambazo atakuwa anakupatia. So bwana Vanessa Mdee kusema za ukweli, kuimba anajua, wala hilo sio kwamba anapendelewa, wala mtu yote atakuja kuambia eti Vanessa Mdee kuimba hajui. Kitu hicho hapo kitakuwa ni uongo sana. Lakini watu wengi pia wanafahamu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya pisikali ambazo zinajua kuimba sana vile vile. So watu wengi wamekuwa wakiimagine sana ngoma ambayo itakuja kutoka ya Vanessa Mdee na Tanasha Donna Oketch itakuwa kwa vipi. Basi hapo ndipo ambapo watu wengi hupatwa wazimu na kutaka ngoma hiyo hapo ije hata kesho, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda kazi za Tanasha Donna Oketch, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda kazi za Vanessa Mdee na wakitaka kumuona tena Vanessa Mdee akiturn tena kwenye industry ya music. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwafanya mashabiki waweze kumisi sana mziki wa Vanessa Mdee, lakini pia akitaka kushangilia sana pindi ambapo Vanessa Mdee ataweza kurudi tena katika kazi na kazi hiyo hapo akifanya na Tanasha Donna Oketch. So mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho kimekusuza moyo wako na umekuwa ukipata update ambazo ni kali sana kupitia media yako kubwa kabisa hii hapa ya DarLiveTrends. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote ambacho utaweza kuchangia na kitaweza kumake sense kwa jamii, lakini kwa mtu yoyote ambaye naye pia akiona ataweza kuguswa na ataweza kucomment vile vile. Lakini pia usisahau kulike, kushare vile vile, lakini kikubwa pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale tutakapoziweka katika media yetu hii hapa ya DarLiveTrends. WeAreLiveOnTrends.